Tutajifundisha kupika viazi karai. Kwanza chemsha viazi vyako kwa umevichambua, napenda nikivichambua ndo nisiwe na shida zozote mbeleni. Kwa hivyo hivi nimevichambua na mahitaji ya ile coating yako ya juu ama ile kufinika, vile utafinika viazi vyako unahitaji, huwa natumia kwa vile viazi ambavyo nimeonyesha, kikombe kimoja cha unga, nusu kijiko kikubwa cha chumvi, pia the same amount itakuwa ya rangi na baking powder tu kama pinch, ile kuleta inaongeza ladha tofauti. Tuanze kukoroga.
Mchanganyiko wetu ni kama huu unavyoona sasa. Hapa nishaweka rangi, baking powder na chumvi.
Tutaanza kumwaga maji taratibu ukikoroga. Kwa ile consistency mi napenda kikombe kimoja cha unga kinaingiana na kikombe kimoja cha maji. Kwa hivyo unakoroga mpaka mchanganyiko wako ushikane vizuri kabisa. Mchanganyiko wetu umeshakuwa. Hii ndio ile consistency unafaa huwa unatafuta wakati unatengeza unga wako. Twende basi tukaanza karanga. Tuanze mapishi yetu. Nimesha test mafuta kama unavyoona yamepata moto ya kutosha. Sasa anza kuweka viazi vyako ndani. Viazi vyetu viko motoni, vimeanza kuchemka. Ngojea upande wa kwanza uive, alafu unageuza upande wa pili. Ukikauka basi viazi vyako vishakuwa tayari. Tungojee matokeo. Geuza viazi vyako kwa umakini, usije ukajichoma ama hata pia ukaviangusha chini kwa bahati mbaya. Hivi viazi viko karibu na kuiva, tungoje tu vikauke vizuri ndio viwe na ile crunch, ile outer layer iwe ngumu ngumu kidogo, iko crunchy na ndani iko soft. Toa viazi vyako, hakikisha umewacha mafuta yakadondoka, usiingize na mafuta mengi, alafu uweke kwenye bakuli yako ama sahani ambayo umeweka serviette ili iweze kunyonya mafuta ambayo yatakuwa yamezidi kidogo.
Viazi vyako kama unavyoona viko tayari. Enjoy na ukwaju, na usisahau kusubscribe, kulike, kushare ili wenzako pia wajue kutengeza viazi karai. Mpaka wakati mwingine, shukran na Coco Souk. Yay!